Ziara ya timu ya wakurugenzi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na wenye Ulemavu katika migodi ya Barrick ya North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi inayomilikiwa kwa ubia kati ya serikali ya Tanzania na Barrick kupitia kampuni ya madini ya Twiga. Lengo la ziara hii ni kuangalia namna uwekezaji wa migodi hii mitatu unavyochochea uwezeshaji vijana, ajira na ukuzaji tija. Na hapa ni katika mgodi wa Barrick North Mara, mkoani Mara.
Hii tunayoiona sasa hivi ni wachache. Zamani kurekodi watu 800 kwa siku moja mpaka 1000 ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kusimamisha production masaa 5, wanakwambia mna blast, wanakwambia haya ni huu ni muda wetu wa kumine. Na maana mna blast, mnakaa masaa 3, wao wanafanya yao, wakishaondoka ndio nyinyi mnaendelea. Ina maana unakuta uzalishaji unakuwa ni wa hafifu sana, kwa sababu masaa mengi watu wamesimama hawafanyi kazi yao. Sasa tangia 2019 hatujawahi kusimamisha production zaidi ya dakika 30. Ikitokea ni chini ya dakika 30, hivyo masaa 3 manne hayupo. Alafu hakuna wanaokuja kusema kwamba huu ni muda wetu. Wanakuja hao kipindi cha mvua wanashambulia, lakini sehemu kubwa wamekuwa sio, ni wachache sana ambao wanakuwa wakaidi. Wamekuwa wakiondoka. Lakini pia kama nilivyosema kwamba je, hawawadhuru ni incidents chache sana pale ambapo wewe umeonesha kumsumbua.
Hao wanaokuja ni wale ambao hawana kazi za kufanya. Mwenye kazi ya kufanya haja. Mimi naamini tufanye study ya hao ambao tunaona ni wale ambao hawana majukumu ya kufanya.
Wakurugenzi hawa walitembelea uzalishaji na miradi mbalimbali inayotekelezwa na migodi hiyo, na hapa ni katika mgodi wa Bulyanhulu mkoani Shinyanga, ambao pamoja na mambo mengine umesaidia sana katika ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA kitakachotoa fursa kwa vijana kupata ujuzi utakaowezesha kujiajiri au kuajiriwa.
Sasa kwa sababu tunauza ujuzi, lazima huo ujuzi uandaliwe. Nguvu kazi yetu inatakiwa kupewa ujuzi unaotakiwa ndani ya soko lile la ajira. Unapopata ule ujuzi, basi katika soko la ajira na wewe una uwezo wa kuuza ile ujuzi wako. Aidha unatengeneza furniture unawauzia wenzako, wewe unajenga majumba ya wenzako, wewe unajua kuchoronga vindu unawauzia wenzako. Ile ndiyo ujuzi wako, na utalipwa na utaishi kwa sababu ya ujuzi huo, na unakuwa umejiajiri.
Angalia namna gani ambavyo ofisi ya Waziri Mkuu itashirikiana kwa kina na wadau wa maendeleo ya vijana, kwa sababu wadau wa maendeleo ya vijana ni wizara za kisekta, Wizara ya Kilimo, nafikiri mnajua inafanya nini kwenye kilimo, Wizara ya Madini ambayo ndio Barrick nayo ipo huko inafanya nini kwenye madini, Wizara ya Uvuvi. Kila wizara inashughulika na masuala ya vijana. Kwa kila wizara inashughulika kutekeleza sera taifa ya maendeleo ya vijana. Lakini wanaotekeleza sera pia ni makampuni wakiwemo Barrick, ambao na wao sasa ni sehemu muhimu sana ya wadau, ambao kupitia madini wanayochimba, ambayo serikali pia ni mwekezaji, ambayo sasa asilimia 16 ya uwekezaji ule serikali iko kwenye ownership ya serikali. Wanatusaidia sana kutengeneza ajira, lakini sasa wanatusaidia sana pia kwenye kuwajengea vijana uwezo. Na hili ndio jambo la msingi ambalo nilitaka niongee na ninyi vijana, kwa sababu tumefika hapa, ni vizuri tukatumia hii fursa. Kuwajengea vijana uwezo kwa sasa hivi ni jukumu kubwa ambalo serikali alifanya kwa ushirikiano na wadau. Kwa nini tumekuja hapa? Wamekuja kutuonyesha kwamba wanajenga chuo ambacho kinakwenda kutoa mafunzo, sio mafunzo yale ya nadharia, ni mafunzo kwa vitendo, tukitarajia kwamba kijana ukija hapa, kama unakuja kujifunza uwashi kwenye unatoka unaweza kufanya uwashi. Kama unajifunza useremala unatoka unaweza kufanya nini? Kufanya useremala. Lakini mafunzo ni jambo moja, kuwa na ujuzi ni jambo moja. Baada ya kupata ujuzi unakwenda kufanya nini? Baada ya kupata ujuzi, maana yake tunategemea ukatumie ujuzi wako kwanza kusimama wewe mwenyewe kiuchumi, lakini pia kutengeneza ajira kwa vijana wenzako. Sasa tuna fursa ambazo serikali inazitoa, na ndio maana nikataka mje ili niweze kuzisikia. Halmashauri zimekuwa zina ule mfuko unaitwa una maarufu kama 442. Nafikiri atatusaidia sana hapa mheshimiwa diwani. Ni fursa ambayo serikali imeitoa 442, kwa maana kila halmashauri kwa mujibu wa sheria inatakiwa kutenga asilimia 10, si ndio, Ya mapato yao ili itoe mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. 4% ya ile 10% ni kwa vijana, 4% kwa kina mama.
Sisi wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha vijana wote wanaohitimu kwenye ngazi mbalimbali za elimu wanaajirika. Na moja ya kitu ambacho hata wewe manager nitakuomba, na wewe hakikisha vijana wenzio graduates wananufaika na hiki unachokifanya. Moja ya njia ya kunufaika, hata kama utakuwa nafanya kulingana na capacity yako, hata kama ni vijana wawili au watatu kila mwaka, wachukue waje wajitolee hapa, waje wafanye internship, uwajenge ili waajirike kwingine. Lakini wakati huo huo nao wakifanya, wale ambao wako serious, usichukue kila mtu. Sawa bro? Ni kwa kufanya hivyo na wewe unaleta impact kama ambavyo baadhi ya kampuni kama Barrick wamefanya impact kwako. Kwa hiyo mimi nakupongezeni sana unapoona kampuni za vijana wa Tanzania wanafanya vizuri, wanafanya kazi kubwa kama hivi kwenye makampuni makubwa. Kwa kweli natupa moyo sana kwamba investment ya nchi katika kuendeleza rasilimali watu ili isaidie uchumi wa nchi unaiona kwa uwazi.
Mimi sababu ninasimamia ukuzaji ajira, ninafurahi kwamba kuna multiply effect na pia mnaajiri wengine katika jamii yenu.
Ziara hii ilihitimishwa katika mgodi wa Buzwagi mkoani Shinyanga ambao upo katika hatua za mwisho za kufungwa, na hapa wakurugenzi wanaelezwa mikakati iliyopo ya kuhakikisha jamii inaendelea kuona matunda ya eneo la Buzwagi.
Moja ya kitu kikubwa kabisa ambacho migodi yote tunaangalia ni kwamba tunaiachaje jamii ambayo tunaizunguka, tunaachaje wale wafanyakazi ambao tulikuwa tumewaajiri, tunaachaje hata local government. Tukumbuke kipindi cha uzalishaji, local government ilikuwa inapata service levies, ilikuwa inapata mapato kupitia kwa huduma ambazo zilikuwa zinafanyika katika mgodi. Sasa kwa huu mgodi wa Buzwagi, pamoja na kuconsult na wadau ambao wanatuzunguka wa private sector na serikali, tukaja na hili wazo la kuandaa special economic zone, ukanda maalumu wa kibiashara. Kwa hiyo special economic zone ya hapa Buzwagi ambayo tuko tumeshaanza kuitengeneza itahakikisha kwamba mgodi unapoondoka Buzwagi, siku ambako tutarelinquish ama tutarudisha leseni yetu ya uchimbaji rasmi, ile impact ambayo itatokea au hata imeshatokea kwa kiasi fulani kwenye jamii inayotuzunguka ya ajira direct na indirect inaondoka, kwa maana ya kwamba tuna establish alternative livelihood activities, tuna establish shughuli mbadala za kibiashara, viwanda ambazo zitahakikisha jamii inayozunguka inaendelea kupata ajira na inaendelea kupata uchumi na local government inaendelea kupata mapato kutoka kwa shughuli ambazo zitafanyika hapa. Kwa hiyo nafikiri hicho ni moja ya kitu kikubwa, na mpaka sasa tumeshaandaa mpango mkubwa ambao uko katika hatua za mwisho za kuwa gazetted. Huu mpango tunafanya kwa kushirikiana na Kahama Municipal Council ambaye ndio mdau mkubwa ambaye mwisho wa siku yeye ndio atakuwa ana beneficiary mkubwa ama owner baadaye baada ya Barrick kuondoka.
Lakini kwa sababu sisi wizara yenye dhamana ya vijana imetengeneza ajira kiasi gani pia kwa vijana, na ni namna gani wameweza kuweza kuwawezesha vijana katika eneo la kujiajiri. Lakini pia kwa sababu wanawekeza na pia wameweza kuwawezesha vijana shughuli ambazo tumeziona, ni kwa namna gani basi hizo shughuli za jamii ambazo wameweza kuzitoa kwa jamii zina tija au zina matokeo kiasi gani kwa jamii katika maendeleo yao. Hiyo ndio ilikuwa lengo kamili la kuweza kuona shughuli wanazozifanya. Lakini baada ya kuona hizo shughuli tumerudi kuona maeneo kadhaa ambayo tutashirikiana nayo katika maeneo ya kuwawezesha vijana, Lakini hata shughuli walizozifanya kule kwenye maeneo ya kuwapa jamii, kuna dispensary, kuna zahanati, kuna mashamba mbalimbali ambao wamewawezesha ili jamii iweze kujiajiri kwa namna hiyo. Kuna maeneo ambayo sasa tukirudi ofisi ya Waziri Mkuu tunajua kwamba kuna maeneo ya kuweza kushirikiana.
Katika migodi hii imetengeneza maelfu ya ajira kwa Watanzania, na kupitia utekelezaji wa sera ya jamii, yani CSR, imechangia jamii kwenye ujenzi wa miundombinu ikiwemo shule, vituo vya afya na uwezeshaji vijana ili kukuza uchumi na kuchochea maendeleo ya wananchi wanaozunguka migodi hiyo.
Na kwa kweli sisi Barrick Bulyanhulu kama mwekezaji tumeendelea kupata sapoti hiyo kubwa sana kutoka serikalini, na kwa sasa tunaweza kufanya kazi zetu vizuri, ushirikiano ni mkubwa, lakini katika kutimiza hayo tunazingatia sana kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa kwa kupitia fedha za CSR inahakikisha kwamba inanufaisha jamii. Kwa hiyo hapa Bugarama Bunango kwenye chuo hichi cha VETA tunahakikisha kwamba kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kutengeneza vijana wenye ujuzi mbalimbali, na hawa kati ya hao ni vijana ambao wataweza kufanya pia kazi katika mgodi wa Barrick Bulyanhulu, na wakati huo tutaweza kupata wafanyakazi kutoka eneo la jirani kabisa. Tafsiri yake nyingine ni kwamba utaweza pia kupunguza gharama na kuongeza miradi mingine katika jamii. Na kwenye hilo tumekuwa tukifanya vizuri kuibua vipaumbele, na hivi vinaibuliwa kutokana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge, halmashauri kwa maana ya mkurugenzi pamoja na timu yake ya wataalam na mkuu wa wilaya. Watu hawa wote wanahusika katika kuhakikisha kwamba vipaumbele vilivyochaguliwa vinakidhi na vinahitajika kwa wakati ule. Kwa hiyo VETA itakapokamilika itakuwa na manufaa makubwa sana. Lakini kama nilivyotangulia kusema, ushirikiano ni mkubwa. Baada ya kuwa chuo hichi kimeanza, mtakuwa mmepata taarifa kwamba serikali kati ya maeneo ya halmashauri hii waliweza kuchagua kuongeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha chuo kinakamilika. Na maeneo mengi yalikuwa na uhitaji lakini hayakuwa yameanza. Kwa hiyo nia ile ya kuanzisha chuo hichi imeonekana na ushirikiano ni mkubwa. Utaona fedha iliyotajwa ni kubwa. Kwa maana hiyo tutakuwa na uwezo wa kuanzisha chuo ambacho ni partnership, ni ushirikiano ambao ndio unatajwa kwenye Twiga. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, pamoja na VETA, miradi mingine mingi inaendelea katika eneo hili ya afya ambao pia inatengeneza ajira kwa vijana. Lakini tumekuwa na vikao mbalimbali siku za Jumamosi kujengea uwezo vijana ili waweze sasa kutambua hizo fursa, kufanya biashara rasmi ili kusudi waweze kufanya kazi na Barrick, lakini kufanya kazi pia maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa tunaendelea kutekeleza wajibu wetu kama Barrick kwenye jamii kuhakikisha kwamba tunatoa fedha ambazo zinatakiwa, lakini tunashirikiana, vipaumbele vinaibuliwa kwa pamoja, na pia tunaangalia tija na matokeo, kwamba wakati tunapanga tunawaza tija, matokeo yatakuwa ni nini. Kwa hiyo ni wazi kwamba tutakapokuwa tumekamilisha mwakani, tunatarajia kuanza kuleta wanafunzi hapa. Kwa hiyo tutapata idadi kubwa ya vijana ambao watakuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe na watakuwa na uwezo wa kuajirika maeneo mbalimbali.
Kwanza ni washukuru viongozi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambao leo mmetufikia hapa kwenye zoezi la kuelimishana na kupeana uzoefu wa kazi. Lakini nishukuru ofisi ya mahusiano kutoka Barrick. Hawa ni wadau wetu wazuri ambao tunashirikiana nao katika kata yetu ya Bugarama. Mimi ya kwangu ni kwamba katika chuo hiki cha VETA, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tulianza kama serikali ya mtaa kwa maana ya kijiji kununua eneo hili ambalo mnaliona liko hapa.
Tulinunua kwa gharama yetu kama kijiji, baadaye tukapanua wigo kwenye ODC ya kata, baadaye tukapanua wigo kwa mkurugenzi, tukapata fedha za CSR. Tulianza na majengo manne. Jengo la kwanza lilikuwa jengo la utawala. Tukatoka pale tukajenga jengo la karakana, lakini pia tulijenga jengo la madarasa na vyoo. Baada ya hapo 2022 kweli Mama Samia ambaye ni rais wetu aliweza kutuona nguvu kazi zetu za wanajamii wa eneo hili la Bugarama. Aliweza kutuongezea fedha ambazo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani bilioni 2 ambazo zinajenga haya majengo ambayo mnayaona kwenye hatua ya jamvi. Lakini katika majengo haya tuna ombi moja sisi, kwa kuwa na nyinyi mnatoka ofisi ya Waziri Mkuu, kuna jengo moja likijengwa hapa, hawa vijana wetu litawasaidia sana. Jengo hilo linahusiana na mambo ya madini, kwa sababu vijana wetu maeneo yetu haya ni ya wachimbaji. Ukienda maeneo ya huku ni wachimbaji, lakini ukienda tena mkono wangu wa kushoto huku ni wachimbaji. Lakini jengo hilo likijengwa, na kwa kuwa tumeshaanza hii hatua ya kwanza, likija hii hatua ya pili tukajengwa hilo jengo, watu wakajifunza mambo ya madini, watasaidiwa sana vijana wetu ambao wanazunguka katika eneo letu la mgodi.